Serikali kupitia idara ya vyakula vya mifugo imekiri kuwepo kwa uhaba wa chakula cha mifugo nchini, hali inayoendelea kuathiri uzalishaji wa mazao na bidhaa zitokanazo na mifugo. Msimamizi mkuu wa idara ya lishe bora kwa mifugo, Kariuki Nyaga, anasema changamoto hiyo inachangiwa na utegemezi wa uagizaji wa malighafi kutoka nje, jambo linalofifisha uwezo wa viwanda vya ndani kuzalisha chakula cha mifugo kwa kiwango kinachohitajika. Ameongeza kuwa ushuru wa juu unaotozwa pia unaathiri vibaya ushindani katika soko. Nyaga alizungumza jijini Nairobi wakati wa ufunguzi wa kongamano la siku mbili la AKEFEMA kujadili mikakati ya kukabiliana na uhaba wa chakula cha mifugo na pia kuimarisha viwanda vya ndani.
One of the things that we have rolled out, we have a national feed strategy, which is trying to address some of these issues. And one of the things that that strategy tries to encourage is development or promotion of various animal feed commodities. The country as a whole, we have a 60% animal feed deficit. And because of that, a lot of the manufacturing issues that we have to deal with, the ingredients, we have to import them. That has implications because as you import, you are vulnerable to customs tariffs along the border. You are become vulnerable to supply chain disruptions and a host of other challenges.